Yameendelea hata kabla hatujawasha microphone, lakini sasa tunayaleta kwenye microphone moja kwa moja bila shaka, ikiwa ni saa 2 dakika 11 zinakatika ndani ya Radio Maisha, Radio zaidi ya Radio, Bunge la Maisha asubuhi ya leo, Okumu na Sakali, na tuko na waheshimiwa wawili. Tuko na mbunge wa Kipipiri Mheshimiwa Wanjiku Muhia yupo ndani ya studio. Bila shaka mheshimiwa, ujambo?
Ha, tunasema si jambo.
Sema si jambo.
Kule Mount Kenya sisi tunaongea Kiswahili ya Mama Jerry. Najaribu na kwanza naifahamu hii radio inajulikana sana kwa kutuma salamu.
Bila shaka.
Naomba unipe nafasi nitume salamu.
Hata kwa lugha ya nyumbani kwa natea.
Kwa hana atia. Hali ya kifeferi.
Fifeferi.
Nasalimia Karaja msanii hapo stage ya matatu za kuja Nairobi na wapeanako waru letewe kwa vile tumekuwa na kibikibi jana mchana mzima. Kwa hivyo tunahitaji viazi.
Naam.
Na washukuru Wakenya wale wanasikiza Radio Maisha na hata nyinyi the hosts.
Asante.
You've been doing a good job.
Thank you.
Nimekuwa nikiwafuata.
Asante.
Kuna siku moja mlihost msichana mwaka uliopita, nafikiri alisema anatokea Eldoret, alikuwa na matatizo. Nikachukua namba yake, nikamtumia pesa Na nikamsave kama Radio Maisha Girl.
Wow. Asante bwana. Asante bwana.
Na she has been in communication with me since then. So pia yeye namsalimia, sijui jina yake, naona nilimwandika tu Radio Maisha Girl.
Thank you so much. Asante.
Thank you.
Asante.
Nadhani kwamba pia tuchukue muda huu kuweza kusema kwamba asante mheshimiwa, kwa sababu hatukujua kwamba wewe ni moja kati ya watu ambao mlijitokeza kusaidia yule binti. Kwa hivyo we really appreciate for that.
Thank you.
Service to humanity supersedes everything.
Thank you.
And we appreciate for that, mheshimiwa.
Thank you, thank you.
Mheshimiwa Caleb Amisi.
Naam.
Ujambo?
Sijambo.
Karibu tena ndani ya Bunge la Maisha.
Nikianza kutuma salama zita. Wacha hizi ziwe zimetosha kwa leo.
Na by the way, mara ya mwisho tukiona Mheshimiwa Caleb Amisi hapa studioni alikuwa tu ni mbunge wa Saboti, lakini saa hizi ni party leader.
Ya, tarehe 11 napewa hiyo wadhifa na chama ya People's Movement na tunashukuru.
Kwa hivyo karibu sana party leader.
Kasongo ako na shida mingi sana. Nilikuwa nampeleka nyumbani without a title. Now I have a title. You should be very scared.
Very scared. All right. Mheshimiwa Wanjiku Muhia, nianze na wewe. Hebu tuchoree taswira kitu gani kimetokea jana katika kituo cha polisi pale Kamkunji, kwa sababu nilikuwa na kufuatilia, mimi ni moja kati ya watu ambao nilikuwa nakufuatilia pale live kwenye ukurasa wako wa Facebook mkiwa live pale, wakati mlikuwa nafuatilia kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale katika kituo cha polisi cha Kamkunji. Najua kwamba mheshimiwa mbunge wa Mukurweini John Kaguchia alikuwa mle ndani. Hebu tueleze kwamba ni kitu gani kilifanyika jana usiku mpaka mnatoka leo asubuhi, labda ni kitu gani kimetokea?
Asanti sana. Mwanzo kibikibi ilianza usiku kuchwa kwa sababu Mheshimiwa Kaguchia alikuwa ameenda kwa radio, kwa TV moja kidogo tukafahamishwa maofisa wa idara ya upelelezi na polisi wamejaa katika ile Royal Media Service ambayo mwanzo tunakemea kwa sababu unakumbuka miaka ya hapo awali hiki kituo chenu cha Standard Media Group kiliwahi kuvamiwa na Wakenya wakakuwa wakikashifu sana na wakasema wanahabari wawachwe wakiwa independent. Kwa hiyo sisi kama watu wa opposition tunaona hiyo kwanza ni hujuma kwa wanahabari na vituo vyao, kwa maana ni kusema mimi na Caleb leo hii mnaweza mkani host hapa na kidogo kidogo hapa nje tupate maafisa wa polisi. Kwa hiyo pia wanataka kutia uoga kwa wanahabari wasije wakaweza kuwa na mazungumzo na viongozi wa opposition. Na unajua viongozi wa opposition ndio sauti ya wananchi. Baada ya hayo aliweza kupelekwa pale DCI Kiambu Road. Tunawashukuru sana wanahabari maana walijitokeza kutoka nyadhifa mbalimbali, tukakuwa tunafanya live coverage, kila mbunge hapa, senator pale, United Opposition mliwaona wabunge wa Wiper pale. Na nafikiri kwa hayo wakapata uoga, wakaona waezi endelea kukaa na yeye pale kwa DCI headquarter. Mwanzo wakatueleza watampeleka Kiambu, tukataka kwenda Kiambu, lakini kidogo wakasema naenda Kamkunji, tukafuata Kamkunji. Sasa pale ndio kibikibi ilikuwa kabisa, kwa maana tulikuwa tumekatazwa kumuona mheshimiwa hata mawakili wake, ambayo ni kinyume na sheria. La pia ni vizuri kumuona mtu kama ameshikwa, hata kama ni mshukiwa, kwa maana you need to know is he okay. Kwa maana mtu amekuwa na polisi kwa masaa 5. Sasa kama mnamuona kwa mwanya tu kwa dirisha hivi, hamjui kama ako sawa, simu hana, washamnyang'anya simu. So tuliweza kukaa pale, tukaweza kutafuta court order na Judge Njoki Mwangi akaweza kusema mheshimiwa aachiliwe kwa dhamana ya cash bail ya 100,000. Tukapeleka court order.
OCS akareceive court order, lakini akiwa kwa simu masikioni, kidogo kidogo kwenda kumpatia cash, akasema mgoje mgoje, akasema naona mpeleke hiyo pesa Central Police. Kwa nini na mheshimiwa yuko hapa? You are the custodian. Akasema hapana, pale ndio DCIO yuko. Yani tu ile mchezo ya paka na panya. Tukasema then Central Police Station is not in Uganda. Two people take the money with a motorbike na wakakimbia pale. Kufika hapo OCS naye akasema mimi sina mheshimiwa Kaguchia, mbona mnaleta pesa kwangu? Nipe simu niongee na OCS wa hapo. Nikapigiwa hii simu yangu na OCS yuko hapo, nampa ongea na OCS wa pale Central. Anakataa. Kidogo akatoka, tukaona anatoroka, maana anachukua kifunguo ya gari. Ndio tukamobilize watu wetu na media, tukasema basi anatoka kituo vipi? Tumfuate, tuzuie basi asitoke kituo hadi atueleze vipi tutaendelea. Hiyo ndio ilikuwa kibikibi, na mwishowe kufika jioni ikakuwa hata sisi tukatolewa pale, tukaambiwa masaa ya polisi imeisha. Nikaendelea kuwauliza masaa ya polisi inaishaje? Polisi ni 24 hour services. Wakasema hii si hospitali, mtoke. Na wale wanatufukuza wamejifunga macho na wako na uniform na bunduki. Askari kama 20 wanaingia kwa ofisi ya OCS, mtoke mtoke. Tukasema basi tutangaze hapa, ndio tukaita wanahabari tena. Ikiwa basi ofisi ya polisi imefungwa leo hii, basi mtu yeyote asiletwe Kamukunji. Ukishtakiwa uletwe Kamukunji, useme hadi kesho, maana polisi imefungwa wenyewe wamesema. Lakini tukaona tukitoka hapo ni hatari sana, wanaweza mhamisha mheshimiwa Kaguchia kama ilivyo historia ya idara ya polisi, wampeleke to a known destination. Basi tukaweka timetable na shift, hawa wakae mpaka saa 4 mpaka saa 6, tumelala pale bwana. Sasa hivi ndio huyo prosecuting officer ameingia na kusema anampeleka Milimani Law Court akishtakiwa na kosa la, nimeona ni kitu kuhusu na ile tu nilishtakiwa nayo hivi juzi pale Ol Kalou ya election code of conduct.
Okay. Labda Mheshimiwa Caleb Amisi, na najua kwamba ni swala ambalo liko mahakamani, we might not really discuss the details vile.
Halijafika, anaweza.
Lakini Linaelekea mahakamani. Do you have a problem na matamshi ambayo iliweza kutolewa na Mheshimiwa Kaguchia, looking at it objectively? Na nakuuliza hili kwa sababu asubuhi ya leo, taarifa ya jana ni kwamba tume ya NCIC, kuna bila shaka mkutano ambao ulifanyika jana, NCIC, DCI, IEBC na kadhalika, na sasa hivi wanatishia kwamba kuna wanasiasa kama 15 ambao wasipochunga watazuiwa kuwania viti katika uchaguzi mkuu ujao kutokana na matamshi ambayo wameweza kuyatoa katika mikutano, kampeni, vituo na kadhalika. Do you have a problem na matamshi ya Kaguchia and generally matamshi ambayo yanatolewa na wanasiasa, wewe ukiwa ni mmoja wa wanasiasa hapa nchini?
Kwanza mimi sijatoa matamshi.
Yes, but you are one of the politicians, right?
Yes, sio wanasiasa wote wanatoa matamshi.
Exactly.
Lakini I need to be very fair. Mimi sijaweza kusikiza nini alisema. Ni jana tu nimeona kwamba alizuiwa katika kituo cha Radio Media. Nikauliza amefanya nini, nikaambiwa kuna matamshi alisema. Sasa sijaweza kusikia. Labda ukicheza nisikize, ndio nitakwambia kama I'll be a fair judge.
No, Mheshimiwa Amisi, huwezi kutupeleka kwa hiyo trap ati tucheze ndio.
No. By the way, there is kuna kwanga na interpretation of what people say. Hata mimi nimeongea mambo mpaka unaona kakitu kanaenda tu round. The Caleb says this, but it is a misinterpretation. So we are also normally misinterpreted. Lakini kama amesema maneno ambayo ni ya uchochezi, it is not timely. Why? Kwa sababu kuna mambo mengi sana yamesemwa na Aden Duale ambao ni ya uchochezi. Hakuna mahali amefungiwa kwa kituo akashikwa. Kuna mambo mengi sana yamenenwa na viongozi wengine kutoka Rift Valley, mambo ya uchochezi ni wengi sana. So wakati unachukua mmoja unaacha wengine, Kenyans they don't treat it as judgment or fairness. Wanaitreat kama political persecution. Wanaona kama you are using the instruments, legal instruments to condemn your opponents or people who don't agree with you. So ni lazima tutofautiane kwamba kama ni mambo ya uchochezi, then Aden Duale ako wapi? Kama ni mambo ya uchochezi, tunataka tuwaone, tumesema ni 15, tuwaone wote Pamoja kwa hiyo sela ambao walikuwa wanawachunguzia ndani, tungeona tena Aden Duale pia na anachunguza, tungeona tena wale wengine, Cheruiyot anachunguza. Sasa hata hawa pia wangewapelekea Aden Duale hata maziwa nini, ilikuwa mingi ya all of them. Sasa Aden Duale wamerudi nayo nyumbani.
Caleb, wazee. Kwa hivyo Mheshimiwa Caleb, from where you sit, unahisi kwamba hapa kuna maonevu kwamba wale wanasiasa ambao wapo wanaunga mkono mrengo wa serikali ni kwamba wao wanaweza toa tamko la aina yoyote, kwa sababu najua kuna suala la UDA secretary Hassan Omar pale Mombasa, ambaye pia mpaka leo hii watu bado wanahoji kwamba tamko lake halikuwa sahihi, lakini pia hajaonekana labda akihangaishwa na polisi, labda kutiwa mbaroni. So do you feel kwamba labda serikali inalinda wanasiasa ambao wanaunga mkono upande wa serikali na kuhangaisha wale ambao ni wapinzani?
You don't even need to feel. It is so obvious. Ni kitu inaonekana, umetaja, mi nimetaja, wengine bado wako huko, watu wanauliza na hawa nani, kwa nini? Kwani kuna sheria tofauti ya hawa na kuna sheria tofauti ya hawa? Kenyans si wajinga, wanaangalia. Na sijui kwa nini serikali haijifunzi. Ile wakati wa handshake moja, sisi tulikuwa kwa handshake tu kwa kuambiwa, hata hatukuwa najua hii handshake ni nini. Lakini si ulikuwa unaona vile watu walikuwa wanapeleka watu wa Tangatanga, ati kama wewe ni wa Tangatanga unapata wamepelekwa ndani. It made them so popular. And that is why the handshake government ilienda nyumbani. It became so hard kuconvince wananchi kwamba hii serikali iendelee. Wameingia kwa hiyo mtego ule ule wa Uhuru na Raila katika wa handshake. Wakati wa kushika watu wa upinzani na kuacha watu wengine, inaonyesha wazi kwamba mnatumia sheria kugandamiza wale ambao wasikiza.
Lakini Mheshimiwa Wanjiku Muhia, I mean, they say two wrongs don't make a right. Iwapo leo mimi nimeshikwa nimeiba, my defense can't be, lakini wezi ni wengi tu, mbona msishike hao wezi wengine mwalete hapa? Inaonekana kwamba mnakubaliana nyinyi nyote kwamba inawezekana labda kuna makosa yamefanyika, lakini mnataka kwamba wote washikwe, waletwe pale kwamba wote wamefanya makosa. Don't you think kwamba using that argument, then mwisho wa siku itakuwa kwamba everybody will be saying anything they want to say and, I mean, they go scot free? Kwa sababu mwisho wa siku, in as much as yes, kuna nakubaliana nanyi kwamba lazima pawepo usawa, lakini kama there is a wrong, it is a wrong.
Tunakubaliana two wrongs don't make a right, lakini ni vizuri kufuata sheria, kwa maana the High Court of Kenya imewekwa pale ili kama kuna makosa, it is the only body ambayo imepewa kikatiba hiyo mamlaka ya kutatua matatizo. Kwa hivyo wakati High Court itapeana order na kusema kwamba mumwachilie huyu mheshimiwa, nayo idara ya polisi inakataa kufuata hiyo sheria, ni kumaanisha sasa polisi pia imechukua jukumu ama kazi ya High Court. Sasa hivi tutakwenda vile tumeona bunge ya Kenya imekuwa imeshikwa mateka na Mheshimiwa Ruto. Kwa hiyo sasa ni kusema koti itakuwa ikiamua hivi, naye Mkenya wa kawaida kuanzia polisi anafanya hivi. Hivyo tutaenda Banana Republic. Lakini vile Mheshimiwa Caleb anajaribu kusema ni kwamba Wakenya wanatazama mambo. Watu wengi wamekuwa na mazungumzo. Mazungumzo, mimi na yeye hatuwezi kuwa ni sisi tutasema hii ilikuwa makosa ama haikuwa makosa. Kwa maana kisiasa kuna vitu tunaita side shows. Kisiasa hata pale bungeni kuna kitu tunaita gallery. Uliwahi msikia Mheshimiwa Duale kila saa akisema "Don't play to the gallery"? Hata sasa hivi sisi pia huwa tunaelezwa vile. Kwa hivyo wakati nitasema kitu kama vile tulikuwa pale Ol Kalou, then unapata a whole IEBC commission has taken 30 seconds of my speech, na speech yangu ni dakika 6, na imetumia hiyo kunistaki ama kusema hivi. Kama sasa utampata pia Mheshimiwa Kaguchia, speech yake ilikuwa labda dakika 4, lakini 15 seconds inachukuliwa na hiyo inapelekwa kotini. Wakati Mheshimiwa Duale yeye anaongea a whole chapter. Kwa hivyo si ati hata imekuwa twisted. Yeye amezungumza wazi, hata amesema siwezi omba msamaha. Mheshimiwa Hassan Omar ameongea giving the subject the title. Yani sasa hiyo si ile Mheshimiwa Caleb anasema interpretation ama isikizwe. Lakini la muhimu ni kuwa mtu wote ana haki ya kutetewa na wakili wake, kuwa represented, na koti pia ni vizuri iheshimiwe.
Lakini wewe kama mheshimiwa mbunge wa Kipipiri, do you have any problem na matamshi ya Mheshimiwa Kaguchia?
Siwezi nikasema niko na shida, kwa maana akielezwa ajieleze, atafanya
Kwa hivyo ni matamshi ambayo hata wewe unaweza ukayatoa katika jukwaa la kisiasa.
Kwa maana nikiongea kitu naweza nikapeana clarification. Matamshi kwa sababu tunayajua yako on public domain. Amesema kama wewe utachagua mtu wa UDA, tutakukujia hadi chini ya kitanda. Sasa Mheshimiwa Kaguchia akiletwa hapa leo aseme tulisema tutamfuata hadi chini ya kitanda tumpatie zawadi.
Sasa unajua mheshimiwa, lakini
anaweza akasema tutampata mpaka hadi ya chini ya kitanda, maana atakuwa ameanguka, ameota ndoto, ilikuwa ndoto mbaya.
Zawadi gani hii unatafuta mtu chini
ya kitanda?
Sasa kama mtu hajapewa nafasi ya kujieleza, hatuwezi tukakuwa sisi ndio judge, and that's why we have the courts.
Mheshimiwa Wanjiku na Mheshimiwa Caleb, na mimi naomba tukubaliane kwamba taifa hili ni kwamba Wakenya ni watu ambao wanapenda amani sana, na Wakenya ni watu ambao wanapendana sana, na hata ukienda katika eneo bunge lako la Kipipiri utakuta kwamba kuna jamii nyingi zinaishi pale, si jamii ambapo kwamba umezaliwa wewe. Lakini shida inatokeanga kwenu kama viongozi wetu kwa sababu ya matamshi ambao mnatoa. Itafanya mtu kutoka jamii fulani aanze kujihisi kwamba hapa nilipo, je, niko salama? Kama kiongozi ambaye amechaguliwa katika eneo hili anatoa haya maneno. Mheshimiwa Caleb Amisi, is it possible, tuko na miezi 12 peke yake tunaelekea katika uchaguzi, is it possible for you guys kucheza clean politics? Siasa ambazo kwamba si za kikabila, siasa ambazo si kwamba si za mgawanyiko. Is it possible for you guys?
Yeah, it is possible. I think ni baadhi tu ya viongozi wachache na unawajua, au ndio inafaa wakikuja hapo waulize hiyo swali. Unauliza watu tofauti sana ambao tunacheza siasa safi. Ile shida ni kwamba tukiendelea na matamshi ya ukabila nitakuwa na shida sana katika hii taifa. Ilifanyika wakati wa 2007 ambapo siasa zetu zilikuwa tu towards ukabila, mara watu wanasema 42 against 1. Unaona vile wananchi wanaichukulia, and you know leaders are supposed to show leadership. Yale matamshi kiongozi anasema, it is taken as law or the direction to the people. Ndio maana watu wamekuweka kama kiongozi. So, ukisema twende vita, pia nao wanaamuka, wanaona labda umeona hatari huko mbele. Sasa kwa hiyo wewe si tu kiongozi as an individual, you are carrying people behind you.
Okay.
Kuna watu ambao wanasikiza yale unasema na wanatekeleza kabisa, wanaichukulia kimaanani. So ni kuweka tu onyo kwamba tunaweza fanya uchaguzi wa amani, tusirudi kwa ile misingi za kuku. Na kama kuna mtu, unajua ile kitu ya kupigana inasaidia rais mwenye yako. Mi nataka watu wa avoid. Yani huyu rais anaenda nyumbani, tusilete mambo ya vita alafu itamtumia kukaa kwa mamlaka, kwa sababu ukiangalia wakati nchi zote dunia, Kenya does not exist in a vacuum. Nchi zozote dunia, anytime there is a instability, the current regime continues ruling until now it becomes stable. There can never be a change of regime in a chaotic environment. Sasa inafaa wawe waangalifu kwamba huyu rais anaweza kuwa naye kwa mtego na wanaingia ndani,
Nikusomee kitu pa Mheshimiwa Caleb Amisi, samahani kwa kukukatiza. Mwenyekiti wa IEBC alisema haya jana na yanaendana na kile ambacho unasema. Alisema, naomba nimnukuu: "I would like to state clearly that IEBC cannot hold an election in a toxic environment. IEBC cannot hold election in an environment that full of incitement, division, violence, chaos and anarchy." So is this can be enough for IEBC to say kwamba we cannot go to an election in 2027?
That's exactly what I'm saying. Tunajiingisha kwa mtego ya huyu mwenye, because mmoja watu wanadhani Ruto anaishi kwa Mars, hajui nini inafanyika kwa hii Kenya. Ruto anajua kwamba he has no support. So why is he around and struggling and saying two term? Anajaribu pia mbinu tofauti ambazo okay, nimekosa support ya wananchi, what else can I do to remain in power? So ndio naomba viongozi sana sana wale ambao tumekuwa tukiimba. Unajua si amesema vizuri kwamba wamenipata kwa street nikiimba one term. I've been the longest. Bwana munisamee, but I don't want to start singing again next year.
Lakini mheshimiwa,
So and so must go. Wacha nipoe bwana.
Okay, Mheshimiwa Amisi, wimbo huu wako wa One Term unatupeleka katika swala jingine ambalo natamani kulizungumzia. Ukurasa wa kwanza wa gazeti la The Standard, Grand Coalition, kwamba vigogo mbalimbali wa kisiasa nchini wanaonekana kuja pamoja kwa azma ya kuweza kutimiza ndoto ya one term. But you have a problem wewe Na mmoja wa hawa vigogo, and I know you've said it hata katika kipindi hiki mara kadhaa, Rigathi Gachagua, kiongozi wa chama cha DCP, you've expressed your reservations. Do you still have those reservations ama umeachana nazo sasa?
I do not have a problem with Rigathi Gachagua. Nyinyi pia na nyinyi No.
No, you said it here katika Bunge la Maisha.
I have a problem with what he says, not him as a person.
Okay.
Yeah.
Ah, Mheshimiwa Amisi,
No, it is very clear. You cannot say I have a problem with an individual.
Mheshimiwa Amisi, Mheshimiwa Amisi, Mheshimiwa Amisi.
Kama tumekosana. But tunaweza tofautiana na yale maneno anasema.
No. Mheshimiwa Amisi, you can have a problem with me kutokana na matendo yangu, kutokana na maneno ambayo yanayatoa, kutokana na ninavyokaa. I mean, all those bado zina point to having a problem with someone.
But can we agree I have a problem with what he says?
Okay.
Thank you. Tumeagree hiyo.
Oh, endelea, endelea.
Usininukuu vibaya. He is a Kenyan, why will I have a problem with him?
Okay.
So yale mambo ninamwambia, hii mambo ya kusema ukabila kila wakati itatuleta kwa misingi ambayo zile tu huyu rais anapenda. Unakumbuka wale vijana walisema they are tribeless. Na unaona karibu Ruto, kama ingekuwa baba, Ruto angekuwa amechukua chopper ameenda, amefly, because it brought the whole nation to a rallying call. Lakini wakati unarudi kwa ukabila, you can never win a sitting government with tribalism. Unatoka hapa na one kingpin, wanakutolea two kingpins. Unatoka unasema mi ni kingpin wa Western, wanakutolea watatu. So because they have the resources to do that. Sasa ile njia mzuri ya kutoa huyu rais ni turudi kwa tribeless. Kwa sababu ulikuwa unaona watu sasa kule Bomet wanasema yenyewe hii finance bill ni mbaya, yenyewe mafuta inatuumiza, yenyewe hata mi naumia hii. Lakini wakati unarudi kwa ukabila wanasema, ah, sasa hii ni kabila ile na hii hivyo ndio, hiyo ndio maoni yangu. So I have no problem I just said, sasa hii mambo ya kuongea ukabila tu reduce kidogo, kwa sababu inaturudisha kwa zile mitego ya serikali, na you cannot win a government with tribal balkanization.
Mheshimiwa Wanjiku Muhia, I know you'll have something to say towards that. Inaonekana kwamba hili vazi la matamshi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ni vazi ambalo limekataa kumtoka kabisa. Of course it was one of the grounds za impeachment, by the way, kwamba matamshi yake kidogo yanaonekana kuwa. Do you agree kwamba Mheshimiwa Rigathi Gachagua kidogo kupitia kwa matamshi yake, and I know he is your party leader, unadhani kwamba ni area ambayo labda anafaa kurekebika kidogo?
Jameni.
Na akikosa certificate, you have a party.
Nakupea.
You have a party.
At least now you are safe.
Sasa mwanzo nirudi tu kwa second kidogo kwa hiyo mambo ya IEBC.
Yes, mambo ya IEBC na mheshimiwa.
Nataka kumweleza huyu Ethekon.
Ethekon, naam.
Yeye awache mchezo bwana. Kama yeye hana muscles na nguvu ya kufanya kazi, aresign. Hawezi kuwa kila siku kitu kidogo ikisemwa hapo na mbunge, na kuna idara nyingi za kudeal na hayo maneno, anaamkia Wakenya na kusema tunaweza simamisha uchaguzi. Kumbuka pale Ol Kalou niliposema kama wewe hujaandikishwa kura Ol Kalou, huwezi piga kura Ol Kalou. Badala pia angoje uamuzi wa koti ama hata commission yake ifanywe. The following day alitoa press conference na kusema tutasimamisha uchaguzi Ol Kalou ama tu cancel uchaguzi Ol Kalou. Tukamwambia wewe tunakuonea 18. You can't do that. Yani commissioners wale wanapewa kazi na IEBC, na sisi kama wabunge tunafaa kuangalia haya sana. Wanafaa kuwa watu wako na uwezo wa kustahimili any pressure, kwa sababu he's now succumbing to pressure. Sasa hii kitu ya Kaguchia, hii kitu yenye walitaka tu kupea Kaguchia forum and making him even greater, kama vile Mheshimiwa Kaguchia amesema, vile vile tu serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta ilishika kina Dede na wengine pia wakakuwa viongozi wenye walikuja kuchukua uongozi. Kwa hiyo Ethekon tunaona yeye pia he's out of order. Hawezi kuwa ana threaten Wakenya kila siku kila siku ati tunaweza simamisha uchaguzi. Kusimamisha uchaguzi bwana ni kitu inafaa kuonekana, Kuwepo na sababu za msingi.
Kuwepo na sababu za msingi.
So hiyo Lakini on the same note, ni vizuri politics zikuwe chini, vile tu mheshimiwa amesema, hata siwezi nikaongeza ama kupunguza.
But mheshimiwa, on the same note, eh? Don't you think
Ni vizuri watu wasiingie kwa mtego wa Mheshimiwa Ruto, kwa maana watu wakiingia kwa huo mtego, yeye atafurahia sana, maana ashaona wazi hana kura, anaenda nyumbani. So hiyo nakubaliana na mheshimiwa, lakini kwa haya maneno ya Mheshimiwa Gachagua, ambaye ni party leader wangu, ni kiongozi wetu wa Mlima. Mimi ninamfahamu Mheshimiwa Caleb Amisi akiwa mwanzilishi wa opposition kabla Mheshimiwa Raila Odinga hajatuacha. Na tulimpenda sana, kila mara tulichukua his quotes, mlikuwa mnamquote ama yeye kwa online tunaweka wale tulikuwa tumeanza hayo maneno pia, kwa sababu wakati Riggy G alitolewa.
Caleb anapata sifa zake hapa leo.
Kabisa. Leo wacha ni bana, it comes once in a lifetime.
Nakwambia.
Na zilisaidia.
Tulikuwa tunachukua Caleb Amisi amesema hivi na anatoka kule. Alikuwa anatubaba sana. Niseme tu siasa za Kenya, ile kitu tu tunatumia kwa tradition, proverb in Kikuyu ya kusema mbuzi anaweza jificha na nyasi hivi na unamuona tu. Hiyo ndio kitu wenye hawatakubali. Siasa ya Kenya inatokana na misingi ya regions and tribes wanafanya. Na mimi namheshimu sana Honorable Caleb Amisi kama my brother ambaye tumeenzi matamshi yake hapo mbele na labda hata iliweza kutengeneza hii njia ya opposition.
Amisi.
Niseme Kenya watu wote, hata wale wanaitwa Gen Z leo hii, ule Gen Z kwa Ukambani, huyo ni Gen Z wa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka.
Ala, si wangu.
Hata ile wanasema ati Gen Z ni ya Sifuna, nikamweleza tu hivi leo. Unajua labda Wakenya wanaogopa, mimi si huwa siogopi kusema. Unajua naona wakisema Sifuna ako na kura za Waluhya na Gen Z. Nataka nimweleze kama ye mmoja wa leader wananchi. Gen Z ako Mount Kenya, huyo ni Gen Z wa Rigathi Gachagua. And I can tell you. And you can do polls and confirm that. Gen Z ako Ukambani, huyo ni Gen Z wa Kalonzo Musyoka. Gen Z ako Kisumu, ikiwa ODM itasimama ama baba angekuwa, huyo ni Gen Z wa Raila Amolo Odinga. Na kama na kama ODM itasimama, atakuwa ODM wa
Si wa Babu.
Gen Z wa ODM.
Wa ODM. Na kama Babu atakuwa na ushawishi mkubwa pale Kisumu, huyo atakuwa Gen Z
Watu wenyewe walisema kwamba they are tribeless.
But I'm telling you this is the fact. Tuwezi jificha hivyo kama nimekueleza kama buzi. Kwa hiyo mwanzo Kenya imeundwa na imekuwa hivyo na ni ngumu sana kubadilisha kidogo, kama vile Gen Z walikuja kwa finance bill ya 24 na wakasema Wakenya tunakubaliana, we are all suffering, tuko pamoja. Kwa hii mambo kama hayo yatakubaliana, but I can tell you a Gen Z in Nyeri, Mathira, akienda mpate Mheshimiwa Gachagua ndiye ako kwa ballot, Atapigia Mheshimiwa Gachagua.
Atapiga.
Kwa hivyo Amisi na hiki chama chake ako na Gen Z wa wapi sasa? Kwa
Sasa
Chama yangu si ya Gen Z. Chama yangu is a new movement.
So yani nilitaka tu point isipotee kumweleza mheshimiwa, kwa sababu ni vizuri nikisema kwa Radio Maisha, wengi wa Wakenya wanamsingizia Mheshimiwa Gachagua kama mkabila. Ile kitu hajafanya ni kuelewa kabila la Wakikuyu ama Mount Kenya ama wale wenye wako katika hiyo the larger Mount Kenya. Siasa yetu vile imekuwa ikipigwa hapo awali, watu wamekuwa wakipiga kwa kuificha, yani kama wako back office, hawatoi maneno kwa wazi vile maneno inakuwa. Sasa Mheshimiwa Gachagua anaisema kwa wazi vile maneno iko hivyo ndio iko. Sasa ndio watu wengi wanamuona kama mkabila, but he means well for this country. Na ukitaka kujua he means well for this country, kwanza yeye ni mmoja alisimama na Gen Z wakati wa finance bill ya 2024. Sisi wengine hata tulikuwa kwa hiyo serikali kidogo, tulikuwa tunaegemea upande wa Ruto, maana yeye ni president, na Mheshimiwa Gachagua anasema, "No, the country is headed in the wrong direction. The country cannot tax people this much. The country cannot continue the extrajudicial killing." He means well. Ukiangalia mambo yote anazungumza, lakini kwa ushindi anajua ni lazima mlima ushikane. We have 80 million votes, na ndio sababu amemweleza na kumguide Mheshimiwa Sifuna. Amemweleza Sifuna, "Umefanya vizuri, umezunguka Kenya mzima, but I want you to go back to Western.
Western.
Ukiwa utanisikiza mimi kama mzee, ufanye hivyo utafaulu. Nenda Western, nenda Bungoma, nenda Busia, nenda Kakamega, nenda Trans Nzoia, mshikane na wenzako, have your block of 3 million cash." Vile Mheshimiwa Kalonzo anakuwa na his block of Ukambani. Unajua juzi nimeona watu wakisema Mheshimiwa Kalonzo ni mvivu, haendi, nikashangaa anafaa aende wapi? Kura zake ni cash, ziko hapa. Hata wakati anakuwa hayuko kwa ballot, yeye bado akiambia Wakamba waende Hivi wanaenda hivyo, they've been voting with Raila Amolo Odinga for decades now. So hiyo siasa ya Kenya iko hivyo, hatuwezi badilisha. Labda tufanye civic education ambayo itachukua muda and a new generation. But as far as I'm concerned, even in our time leo, mimi na Mheshimiwa Caleb, hata kesho tukienda uchaguzi, siasa itapigwa kwa msingi wa kikabila na itapigwa kwa msingi ya region. Lakini la kufurahia kama Wakenya ni kuwa haya makabila yote kutoka Mombasa, Kisumu na wengine, ni kuwa opposition wanakubaliana sasa, we ni kabila hii na hii na hii, sasa Kenya ni moja, tukuje pamoja kama kabila zote. Kwa nini? Kwa kumshinda tu Mheshimiwa Ruto ili Kenya iendelee mbele.
Dakika bila shaka ni 20 kabla ya kufika 3 kamili. Mheshimiwa Wanjiku Muhia, hoja ambayo umeleta ni hoja ambayo iko na maswali mengi, lakini kwa sababu ya muda dakika ni 19 zinabakia kabla ya kufika 3 kamili. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia ambaye ni kwamba mbunge wa Kipipiri bila shaka, na tuko na Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa Sabaoti. Nadhani kwamba
Unasema ranking member. Unajua nimechaguliwa mara tatu na nimeshangaa hamkuwa mnajua. Naenda kuchaguliwa mara ya nne.
Mara tatu.
Sasa naenda kuchaguliwa mara ya nne.
Caleb, umechaguliwa mara ngapi?
Hii ni mara yangu ya pili.
Oh,
Anaenda kuchaguliwa ya tatu.
Ya
Hii ya tatu.
Anakuwa ranking member.
Ah, kwa ranking. Kwa hivyo
Msikize vizuri.
Okay.
Hata Sifuna msikize vizuri.
Yeah.
Okay.
No, Sifuna is not ranking. Nafaa sikize mimi.
Sisi ndio ranking.
Bas.
Tutakuwa tunaenda kwa njia ya simu muda usio mrefu, lakini Mheshimiwa Caleb Amisi, nadhani kwamba tuende direct to the point, kwa sababu kuna maswali ambayo nimeona hapa hata kwenye mitandao ya kijamii watu wanauliza kwamba Caleb Amisi bado yuko ndani ya Linda Mwananchi ama sasa hivi ako na sijui inaitwa Renaissance ama sasa hivi Ako kwenye Renaissance Caleb Amisi.
Renaissance. Na kuna mmoja hata na kabla ujibu anauliza kwamba are you a mole? Swali la moja kwa moja, kuna wale wanasema kwamba mbona hata tumekuwa na Brown Ashira hapa ambaye of course hahusiki na masuala ya kisiasa, akakuona hapo ukiwa Spice FM hapa KTN hapa Kwenye hii screen hapa, akasema kwamba huyu jamaa kiongozi mzuri, lakini anapotea njia.
Our sister station pale.
Hatukumpatia muda wa kuelezea zaidi ya hapo, lakini you are here, unaweza ukajitetea zaidi.
Umejua wa viongozi hawataki kukuwa questioned. Ukijaribu tu kucriticize mtu anakubandika majina. So tumezoea. Hata baba ameitwa mganga, ameitwa nini na bado he was respected up to his death. So ukikuwa mwanasiasa, you cannot avoid being called names. Ile kitu ambayo inafaa ufanye ni kustand to what you believe in. Eventually watu watakuamini, wanasema yenyewe wacha tumsikize. Lakini ukikuwa mtu wa kubabaika, oh, naitwa hii, naitwa hii, hapana. Sasa hii ndio majina ya kwanza, sisi tumeitwa paka drug dealers, tumeitwa paka nini, those are not new. Tumezoea. Ile kitu ya muhimu ni kwamba there is a problem in this country. Tuko na generational problem. Sisi tuna believe tuachane na mambo ya ukabila. Najua ni jambo ambayo iko entrenched in us, but progressively, so wacha basi tuanze. So hatusemi we will achieve it today, but tuanze tu kujaribu. Unajua kama watu wangesema kwamba hii colonialism hatuwezi shinda hawa wazungu, wacha tukae tu, hawa ni watu bwana, so hatungekuwa independent. But see, people tried na wakafaulu. Sasa hata tungekaa tuseme, ah, hii mambo ya one party rule ya KANU wacha nayo bwana, Moi ametawala 24 years, huwezi mtoa. But kuna watu walijaribu wakapigana, sasa tuko na vyama vingi. Wengine wakasema hii katiba ni mbaya, tujaribu katiba mzuri, wakapigana, si wote walikubaliana, lakini baadaye waliwin. So wacha tujaribu tu kupigana na hii ukabila polepole, because imetuleta karibu nchi pigane, na tena tunaelekea tena nchi kupigana tusipokuwa careful. So ni wakati nasema hivi ndio watu wanasema kwa nini hutaki kuongea ukabila, but we are a new generation. Kama mimi, unajua kwa nini si I'm not a beneficiary? My tribe ni 500 tu na penye kura nimepata ni karibu 25,000. So watu ambao walinipigia kura ni watu wengine wa Sabaot nani, like unapata mtu ni Kalenjin anapiga kwake pale UDA president, akikuja kwa Caleb anapiga Caleb. It's because they loved me as an individual and not because of my tribe. So I can see how I won tribalism against Saboti. And I say, ah, mimi I'm not a beneficiary. Can I also practice the whole country kwamba mimi kama Saboti nimewin tribalism, hata Kenya inaweza. I didn't say we can even achieve it next election.
So you are So you are not a mole.
Can we start? No, you can call me a mole if it makes you happy. Hiyo si kitu ambayo unaweza nitisha nayo hapa kwa redio ati mole. Ukiniita mole nitakasirika. Wewe ukiona kama jina yangu inakufurahisha kuniita mole, wewe ita tu.
Caleb Amisi Mole.
Eh, you can call it.
All right.
Hajakuita, ameuliza swali. But anyway, kuna swali ambalo hujajibu, Mheshimiwa Amisi. Page 1 ya gazeti hili inazungumzia Grand Coalition pale, na yuko pale Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua. I mean, vigogo hao wote wa kisiasa. Are you still in Linda Mwananchi? Na sababu ambayo inafanya watu wanauliza maswali sio kuwa na msimamo, kwa sababu ndani ya Linda Mwananchi kuna watu wana msimamo, lakini wakati ambapo ulianza kuibua haya maswala kidogo kidogo chama kikaibuka. And I remember tukikuuliza hapa, hiki chama unajihusisha nacho, and you denied categorically, ukasema hauna idea chama kinatoka wapi, kinaenda wapi. Lakini baadaye ikatokea kwamba si huyu ni Mheshimiwa Caleb Amisi ambaye tulikuwa naye hapa? Nakumbuka tukiulizana
Na alikataa.
Alikataa kabisa. Na nilikuwa tu swali la moja kwa moja, unajua hiki chama, akakataa.
Mimi ni mwanachama wa ODM. Unajua vizuri nimeelectiwa kwa chama ya ODM. Lakini it does not prevent us vyama vingine kuku approach. Sasa hii ni chama ambayo imeni approach. Okay, it's just like any other party can approach you to be a party leader.
Sasa Caleb bwana.
Hapana. Apart kana
Mbona wako approach mtu mwingine?
Wanjiku, mwanasiasa, mbona mnakuanga hivi?
No, sio hivi. Wacha nikwambie.
Mbona wako approach mtu mwingine?
Sasa kwa sababu maadili yako wanaangalia, huyu ndio mtu ambaye anatoshana si ni kama player. Wewe sasa, wewe uko Man U, unaangalia vile ule anacheza pale Chelsea, unasema Chelsea imeanguka, lakini kuna mchezaji mmoja pale, wacha tumchukue aongoze Man U.
Okay. So are you still in Linda Mwananchi?
Linda Mwananchi is my baby. Yeah, it's my baby. I cannot leave. That is my baby. It's only that kwa sababu tuko na chama. Umejua Linda Mwananchi itakuwa a conglomerate of other parties. So umesikia Babu akisema ako na chama. Umesikia Orengo akisema pia yeye ako na chama. Sijui Caroli Omondi. So itakuwa muungano wa vyama vingi. So ni lazima pia uweke uzito wako
Kwa hivyo wewe pia utakuwa unaingia pale kama party leader.
Kama muungano na wengine.
Lakini kuna mkakati wa kuregister Linda Mwananchi kuwa chama cha kisiasa.
Because it is my baby.
And I think even Kalonzo Musyoka talked about it yesterday.
We live in this country. Kuregister chama, you can't register in less than one year. You just ask anybody. Go to RPP. Kuna sheria. Kuna mambo ambayo watu wanaongea huko nje ya kupea watu matumaini, lakini hawezi kuwa na chama inaitwa Linda Mwananchi. Hiyo msizubae. There is no any other sheria ambayo tuko nayo. You cannot register a party in less than one year. The earliest, the fastest you can register a party in this country, it has been more than one year.
So what happens?
Kwa sababu iko na sheria, majina lazima ziende NIS mpaka wa approve.
Okay. What happens to your colleagues ambao mlitoka nao ama mliweza kufurushwa ndani ya ODM? For example, what happens to Edwin Sifuna?
Hawana shida kwa sababu kuna chama ambayo inaenda kupea kale party leaders, so watakuja huko, so you are members of the same coalition. That is not a problem. Wacha tu wapeleke tu muungano. Kitu ya muhimu, Caleb ako hapo, he will save them. That one, don't worry.
Alright, tukija waheshimiwa, tunapokea simu kutoka kwa wananchi ambao ndio wapiga kura wenu.
Pengine tu ukiangalia taswira ya hili gazeti, hata hiyo mambo ya ukabila kwa kweli haiko.
Yes, mheshimiwa.
Ni vile tu mkienda kupiga kura kwenu, kama we unatoka Western sana sana utafuata Sifuna. Lakini hii picha ni nzuri kwa maana inaonyeshana Sifuna ako Western, mwingine ako wapi, mwingine ako Eastern, mwingine ako wapi. La muhimu ni kuwa wakati kutakuwa na common
Wawili na Eugene.
presidential candidate. Sasa mtakubaliana hiyo.
Naam.
Watu wa Western watakubaliana. Wakati mtakuja kwa basket, sisi sana sana hata watu wa Mount Kenya is already proven that hata juzi tuliweza kumchagua Mheshimiwa Ruto akitoka Rift Valley. Kwa hivyo wakati watu watakuja kwa one ballot, watakubaliana na haijalishi hata kama mtu atatoka Kisumu, Mombasa, North Eastern, hiyo kura yote hata kama ni ya Mount Kenya, tutabwaga pale pale.
Mheshimiwa Wanjiku Muhia, swali la moja kwa moja. Aliketi hapo penye umeketi Governor Irungu Kang'ata katika hiki kipindi Bunge la Maisha 2 months ago, na tulimuuliza swali kwamba je, kuna uwezekano mtu yeyote anayesimama na chama cha UDA akachaguliwa Mlima 2027? Na ukijibu hiyo on the same note pia, Waziri Ruku anapasua mlima, atafaulu?
Sasa siku hizi kuna very nice interesting statement, sitaweza kuisema kwa radio, lakini lazima umesikia online, mtu anajaribu kupasua mlima anatigiza nini, lazima umesikia. Ehe, so Ruku anafanya hivyo, lakini mlima huwezi pasuka. Mlima uko pamoja, na ukitaka kujua, ukiangalia Ol Kalou, hiyo haikuwa kupiga kura ya Ol Kalou, ilikuwa maamuzi ya Mkenya wote, hata kama Mkenya alitoka wapi. Watu wa Kenya wote walitaka kuona how powerful is UDA. Hii rigging UDA imetuthreaten nayo kila mara, how can they rig? So Mkenya akiwa Kakamega, Mombasa, Meru alikuwa na matumaini sana na huo uchaguzi wa Ol Kalou ili ajue kwamba Kama UDA iko na hiyo nguvu ambayo imekuwa ikicreate perception. Kwa sasa tuko mahali mzuri, tushajua mtu wote kwa UDA. Hey, nitataka kumuona ni nani atachaguliwa na UDA katika mlima. Mahali kwingine sijui, lakini kwa mlima
Hata kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah.
Kimani Ichung'wah na hiyo rami.
Mimi mwenyewe nimekuwa Ol Kalou. Nilienda Ol Kalou 3 days kwa sababu nilikuwa nasaidia ule Gen Z. Kijana kadogo kalikuwa anatumia punda, nikakahurumia, nikasema acha nikasaidie. Nimetembea vijiji za Ol Kalou. Hakuna kura ya William Ruto huko. Mtu asikudanganya. Mimi nimetoka Western. Na sina mapendeleo ya kusema okay, wanaweza kosa kupigia DCP, but hawezi pigia chama ambayo ina support William Ruto. Hata afadhali wapigie chama ya Caleb ama chama ya mtu mwingine. Kama mimi chama yangu inaweza compete na DCP, lakini chama William Ruto is done.
UDA Done and dusted.
Hiyo tuelewane. Hata hiyo kura ya because mimi nimeinteract na watu.
Hata hiyo elfu tano.
Ulikuwa kwa ground, by the way.
To the ground.
Yes.
Nimeingia mimi, si zile stories za kusikia wengine wanasikia. I was there because nilikuwa na candidate. Hata wakaniambia huyu waka angekuja mapema tungepunish Ruto na huyu kijana mdogo huyu ndiye ajue sasa ni nani.
Okay. So, swali moja tu kwa dakika moja.
Kura 5,000 mheshimiwa wa UDA alipata.
Yeah.
Okay.
Hiyo kwa kweli ni kura yake.
Okay.
Yeye kama mheshimiwa.
Swali moja tu kwa dakika moja, Mheshimiwa Wanjiku Muhia. So kingpin wa eneo la Mlima Kenya ni Rigathi Gachagua.
Ah, kabisa.
What happens to Martha Karua?
She is also a principal. Lakini yeye Hatuwezi kusema yeye ni kingpin kwa maana akiwa principal hajaweza kuonyesha umaarufu kama vile Mheshimiwa Gachagua ameonyesha, na hatujaona akiwa na wafuasi wengi.
Not a kingpin.
Okay.
Sababu hata DP Mheshimiwa Muturi is also there. Wakati tumepea Muturi kiti ya DP kule Mbeere tumeweza kushindwa, na tunaona kama tungeweka candidate kama DCP pale Mbeere tunaona tungeshinda. Kwa hivyo hao wote ni principals vile tu wako, hata kama unatoka kwa mlima, lakini mlima huwezi kuwa na viongozi wawili. Kiongozi ni mmoja, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, bila tunasema tutekufushia.
Hakuna hata Ate.
without blinking.
Okay. Natumai hii tutakufushia hii haitafanya maafisa wa nini wazunguke hapa bwana.
Tumewaeleza wasikujie kwa
Na haka ni kadogo, hakuna mahali pa kujificha hapa.
media houses, eh.
Moja ni kadogo hawezi jificha.
Wanatuita tunaenda tu pale kwa DCI. Kwani iko nini?
Sawa sawa mheshimiwa. Okay, bana, kauli ipo mbashara kwamba ni mahojiano na mazungumzo kuntu, dakika ni 6 kabla kufika bila shaka 3 kamili. Tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia ambaye ni mwakilishi na bunge la Kipipiri, na pia tu bila shaka tuko na Mheshimiwa Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa Sabaot. Jamani, tupe maoni yako kwa 0719 0719012700. Sio Sakali?
Bila shaka.
All right. Radio Maisha, hello.
Hello, Kumu na Sakali.
Unatuambia unaitwa nani alafu unakwenda moja kwa moja kwa swali tafadhali. Twende kwa swali, unaitwa nani?
Bila shaka ni Solomon kutoka Luganyero. Ningependa kuambia viongozi wetu wasitupeleke katika machafuko. Unajua sisi wananchi hatuna shida, lakini hao wakipanda majukwani watoe maneno ya ukabila na kuchafua nchi, hapo ndo wananchi pia wanapanda na more na chuki.
Shukrani sana kwa kauli yako. Unaitwa nani, kutoka wapi na swali lako ni gani? Bila shaka moja kwa moja. Job, karibu sana kutoka Ngwaro. Swali lako ni gani asubuhi ya leo kwa waheshimiwa? Twende moja kwa moja.
Job mwenyewe kutoka Ngwaro, na wapongeza tu waheshimiwa hapo.
Okay, shukrani sana, unapongeza waheshimiwa. Radio Maisha leo, unaitwa nani, kutoka wapi na swali lako ni gani?
Radio Maisha, hello.
Yes, unaitwa nani, kutoka wapi ndugu yangu, na swali lako ni gani asubuhi ya leo?
Naitwa Kibet Ngati kutoka hapa Gobil. Swali langu ni je, naomba hao viongozi wasitupeleke kwenye machafuko, kwa sababu sisi kama vijana sisi tunapenda amani. So na tunapokaribia mwaka 2027, naomba sana viongozi wasitupeleke kwenye machafuko. Hiyo ni swali langu.
Okay.
Nadhani kwamba ni pendekezo lake bila shaka, sio?
Bila shaka.
Radio Maisha, hello.
Hello, Kumu.
Na Sakali hapo na viongozi, unaitwa nani, kutoka wapi na swali lako ni gani? Moja kwa moja.
Ni Timothy kutoka Kitale.
Swali lako ni gani?
Sasa mimi nataka tu kumwambia huyu Mheshimiwa Caleb. Sasa asidanganye ati huku hivi Western hakuna kura ya Ruto. Kura huku tu tamu ni nyingi sana na nimeenda.
Na ameenda.
Na ameenda.
Naona wengi hapa wanapongeza tu. Wilberforce Mnare yeye anasema tu one term, hajataka mambo mengi. Alafu kuna huyu anaitwa MC Rege anasema anasikiliza. Hakim Brian Kante vile vile anasema anasikiliza, sawa na mwalimu Wilfred kutoka Kenyenya kule Kisii. Kisha kutoka Mathioya anaitwa Njoro Josiah anasema vile vile anasikiliza tu.
Nadhani kwamba Mheshimiwa Wanjiku, Riggy G anakuwa kwenye ballot 2027? Atakuwa kwa ballot? Ama kwa sababu amesema kwamba kuna enough votes na anasema yeye is the right candidate kumtoa Rais Ruto. Will he be on the ballot?
Sisi kama wafuasi wa DCP tumesema pia sisi tuko na presidential candidate, tutamsukuma na hata tumeanza, nafikiri kwa mikutano ya hivi juzi mmeona tunamsukuma. Tuko na more than 8 million votes. Kwa hivyo tumesema tutamsukuma vile watu wa Wiper watasukuma Kalonzo, vile Caleb wakienda na Wamalwa pia, na naona mzee wa boma kule Trans Nzoia ameweza kuwaleta pamoja wamsukume Bwana Sifuna. Sisi tukishamfikisha pale kwa meza, sasa yale mazungumzo yao hapo kwa meza sisi hatuko. Lakini mobilization tutafanya, tutamsukuma kama presidential candidate. Ikiwa atabahatika kuwa ni yeye, then itakuwa sawa.
Swali lilo hilo kwa Mheshimiwa Caleb Amisi, unaamini katika azma ya Edwin Sifuna kuwania urais? Najua hajatangaza rasmi, lakini kuna shinikizo hilo kwamba aweze kuwania kiti cha urais. Unaamini katika barabara ile ama wewe sasa umeanza kwenda katika barabara yako na Renaissance na mambo mengine kama hayo?
Inafaa atangaze. Unajua wananchi pia hawataki guesswork. Nataka atangaze vile wengine wanatangaza, Rigathi anatangaza, hakuna "oh, tutaongea." Watu, people want people with authority. Unaamua naenda, ukufe ukupone, lakini you have decided. So mimi namuomba ndugu yangu atangaze, aone hata sisi tukianza mbio kumsupport. Vile hao wanasupport wao, atangaze pia, aite mkutano aseme, "I so and so will be vying for president." Whatever happens will happen.
What are his chances?
Everybody has a chance.
No, not everybody. Come on. Katika tathmini yako mahali wewe upo, what are his chances?
Nadhani ina depend vile amekuja. Kama amekuja on the national platform, umejua wananchi wanaweza kusifu leo, kesho tena unapata wamepiga kura kando. So like Yeah, like
Ol Kalou.
Wanjiku,
Ol Kalou walikuwa wanaonyesha 50-50.
Tunasonga na Moshinda, tunasonga.
Mnapo mpaka viatu. Mpaka viatu jamani.
Wanabeba 50-50, unaona hata wakikuja kufanya rating wanasema, "Who will you vote for?" Wanasema, lakini kwa ballot mtu tofauti sana. So wao wananchi wanaweza kupeperusha peperusha, alafu baadaye ukipewa ballot wanavoti mtu tofauti. So
Why are you sounding vuguvugu, Mheshimiwa Amisi?
But mimi nimeelewa siasa.
Unakuja kivuguvugu sana.
You know, sometimes
Lakini mimi namuona Mheshimiwa Sifuna yuko na nafasi. Kwa maana yeye ni kijana, na unaona pia ako na nguvu na anajituma kwa kweli.
Imagine, lakini wewe una sound kama, you know?
Bila shaka, naam.
Na mi naona ni vizuri pia kama Wakenya pia tufungue mawazo, tuanze pia kuwapa vijana nafasi.
Bila shaka, naam.
Kwa hivyo mi naona tunafaa sana sana watu wa Western washike mkono, wasukume mpaka pale kwa meza, akutane na wanaume mwingine, ili pia hata vijana wasikie pia wako kwa hii nchi na wana nafasi.
Bila shaka, kwa sababu ya muda, sekunde 30 kwa kila kiongozi. Nikianza na wewe Mheshimiwa Wanjiku.
Aha, langu ni fupi tu kusema.
Na mimi nilikuwa nataka kutoa ujumbe kwa kiongozi wenzako, kwa sababu wananchi waliopiga kura wamewaambia msitupeleke tulikotoka.
Hata hivyo ndio nataka pia kuzungumzia.
Sekunde 30.
Nataka kushukuru wananchi vile wamesema, tumesikia na hatutaki kwenda hiyo njia. Pia sisi tunapenda amani, tutaongoza nchi yetu kwa amani na tunatarajia hatutarudi kwa yale machafuko ya 2007. Lakini kwa serikali pia, hata kama waheshimiwa wanaweza kuleta uchochezi, pia iache drama, kwa maana hata mbunge akitamka kitu, ikichukuliwa tu hatua taratibu bila drama, hata haitakuwa imeonekana kitu kubwa, ili iweze pia kukaa kama inachochea. Kwa hivyo waheshimiwa wanaweza kuwa wanachochea, lakini serikali ina magnify ili ikae kabisa uchochezi. Kwa hivyo twende taratibu, lakini tumewasikia na hiyo ndio njia tunatamani
Mheshimiwa Caleb Amisi.
Naam, ni vizuri pia tukifanya siasa viongozi wazingatie misingi ya kisheria, waangalie matamshi yao. Sio vizuri kwa sababu nakwambia wananchi wako vulnerable and gullible. Yale mambo unaongea wanayafata. Kupiganisha, mimi nataka niwaambie wananchi usipigane juu ya kiongozi. Usipigane na usipige mtu wako, jirani yako kwa sababu ni kabila tofauti. Vile mmeishi vizuri, vile mmeoana, mnafanya biashara vizuri, saa hii Na wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi muendelee, hata mtu atangaze kwa redio aje, muangalie hivi, kwa sababu baada ya uchaguzi kuna maisha.
Okay. Shukran Mheshimiwa Caleb Amisi ambaye ni mbunge wa Saboti. Asante Mheshimiwa Wanjiku Muhia, mbunge wa Kipipiri. Asanteni sana kwa kuja leo katika Bunge la Maisha.